ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. عباد الله، فقد قدم الله سبحانه وتعالى لرمضان ببليغ وسفير. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika Allah Mola Muumba kabla ya Ramadhani ametuandalia pahala maalum ambapo tutakwenda chukua ujumbe na maelekezo namna gani tukabili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia amemwandaa balozi maalum wa kuwasilisha kile kinachotakiwa kabla ya Ramadhani kuingia. As-su'al: faman huwa safiru Ramadhan wa man huwa baghiru Ramadhan? Swala la kujiuliza ni nani huyo ambaye ni balozi wetu alitumwa na Allah kabla ya Ramadhani, na ni pahala gani hapo ambapo ndipo tutakuta ujumbe au maelekezo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faman huwa safiru Ramadhan, fama huwa baghiru Ramadhan? Innahu shahru Shaaban, hakika huu ni mwezi wa Shaaban. Shahru Shaaban ajmalu safiri wa a'zamu baligh, mwezi wa Shaabani ndio balozi mzuri zaidi kwetu sisi na ndio pahala pazuri zaidi sisi kuweza kuchukua maelekezo juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yuhammilu al-mu'minu fihi a'malan salihan liturfa ala Allah rabbil alamin, wa yusalli salata an-nafli wa yasumu siyama an-nafli qabla Ramadan hatta turfa a'maluhu wa yatahayya qalbuhu wa tashtaqu nafsuhu. Muumini anajitahidi mwisho juhudi zake kufanya kila lile ambalo linamfanya yeye awe karibu na Mola wake mtukufu zaidi, kwa kujitolea sana sana sala za sunna na kujitolea kufunga sana funga za sunna kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Matendo yake mema yaelekee yakipanda kwa Allah moja kwa yeye katika ibada mbalimbali kama funga na mfano wake, lakini wakati huo moyo wako unakuwa tayari unajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafsi yake inakuwa ina shauku na ina hamu ya mgeni huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Salafuna saleh, wema wetu waliotangulia, kanu yatanafasuna fi shahri Shaaban kabla Ramadhani, walikuwa wakishindana kweli kweli katika mwezi wa Shabani kabla Ramadhani kwa amali mbalimbali, kila mmoja akitaka kumzidi mwenziwe, hasa hasa kwenye ibada ya kufunga, hasa hasa kwenye kusoma Qur'an kwa sana, hasa hasa kwenye kutoa sadaka sana. Basi walikuwa wakishindana sana katika mwezi wa Shabani kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, inna tafrida fi shahri Shabani, hakika kujifanya hamnazo, kupuuza, kuacha, kutokuwajibika, kuyafanya yale kufanya wewe ukapigana mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuishi katika hali hiyo, basi kunaathiri sana kwa wewe husika, ala alkhushui wa ruhania fi shahr Ramadhan. Ndani ya mwezi wa Ramadhani utakosa khushu, kutokuwa mnyenyekevu, kutokuwa na mapenzi ya mwezi wa Ramadhani, utakosa ile roho ya mapenzi, roho ya imani itakushinda. Ramadhani itaingia, utaona kero sana, maudhi makubwa sana, yengine sana. Kinyume chake utapenda na utakuwa na khushui na utaweza kudhibiti vyema katika masiku yote ya Ramadhani, kuishi katika namna ambayo Allah aliridhia, na ukawa miongoni mwa waliovuna matunda mazuri sana, kiasi ambacho unaingia siku ya Idi, wewe furaha yako ni tofauti na mtu yeyote ambaye hakuna maandalizi mema kabla ya Ramadhani. Wa idha aradta, na ukitaka ewe mwili, an takuna khashian wa maqbulan fi bidayati Ramadhan, wewe mnyenyekevu na ukubaliwe au kutafiki kufanya yale ambayo yanastahili kwa kiwango kikubwa mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Fabda al-ihsan fi shahri Shaban, anza mapema sana kuyafanya mambo mbalimbali ya ihsani na mengineyo kuanzia mwezi huu wa Shabani. Jikurubishe, jisogeze kwa Allah kwa sunna, kwa fardhi, kwa kweli kweli, na mambo mbalimbali ambayo ni ikhlasi yanaweka na Allah, jisogeze katika mwezi wa Shabani. Walidhalika, kwa ajili hiyo, kana alayhi salatu wassalam akthar siyama fi shahri Shaban, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi sana kufunga katika mwezi wa Shabani kabla Ramadhani. An Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema qultu, mimi nilisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lam ara tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaban, ewe Mtume wa Allah, sijapata kuona wewe tasumu shahran min ash-shuhuri, ukifunga sana mwezi miongoni mwa mwezi, ma tasumu min Shaban, kuliko unafunga zaidi katika mwezi wa Shaban. Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dhaka shahrun yaghfuru nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu hujifanya mnazo sana, hawana habari, wanajiacha na pengine kwa maasi hasa kabla ya Ramadhani. Dhaka shahru yaghfuru nnasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wanaafilikana sana, wanajifanya kama hawana habari ya kitu chochote, kama wasi nyeupe, kuna kitu mbele yao, hawana habari katika mwezi wa Shabani. Tunashuhudia katika mji yetu haya, hakika baada ya watu kujikurubisha kwa Allah zaidi, basi hujiweka mbali kwa Allah kwa kufanya maasi mbalimbali, kwa kuandaa mastarehe mbalimbali kwa mtu mbali na Allah, na huko Ramadhani inakuja, dhaka shahru yaghfuru nnasu anhu, baina Rajab wa Ramadhana, baina mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani.
Wa huwa shahrun, na ni mwezi ambao Shabani ni mwezi ambao turfau fihi al-a'mal ila rabbil alamin, matendo ya waja huinuliwa yakapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, na mimi napenda matendo yangu yainuliwe hali ya kuwa nimefunga. Alhadith rawahu an-Nasai wa hasanahu al-Albani fi Jami' Sahih. Ndugu watukufu wa Mungu, katika hadithi hii kuna vitu viwili vikubwa, dokezo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuashiria. Ni mwezi ambao Shabani unapaswa kiumbe mwanadamu kujiandaa kadiri inavyowezekana ili Ramadhani yake itakuingia akiwa hai, basi Ramadhani yake iwe ni njema tangu mwanzo mpaka mwisho wa Ramadhani. Kila kitu kinataka matayarisho. Miongoni mwa matayarisho ni mwezi huu wa Shabani. Shabani ni mwezi wa balozi wetu. Shabani pahala pa wewe kukaa kitakulema, utachukua maelekezo rasmi vipi katika Ramadhani, utachukuaje? Uende pahala uchukue, kuna mambo uyafanye, mambo yale utafanya utapata ujumbe vipi uwe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi katika mwezi wa Shabani hughafilika, wakajiacha, wakajisahau. Yawezekana alikuwa na kitu kubwa mwezi wa Rajabu, lakini Shabani akarudi nyuma kabisa, akaonekana hapa hakuna haja, lazima pia afunge. Kumbe Ramadhani kwa kwanza Shabani kufanya nini katika mwezi wa Shabani? Kwa mwezi ambao nataka mimi na wewe tujipinde kweli kweli kwa kuandaa mazingira halisi, ili mbele kuja ni mgeni wa imani, anataka mazingira na wewe ya usikishi. Sisi tumekuwa mara nyingi tunaandaa mazingira, hatuandai ukweli ambao kila mtu andae. Basi wale Ramadhani inakuja, mtu anafunga kipafunga kidogo, mwisho wa siku amejitayarisha kwa sababu mavazi yake, sikukuu na maeneo ya kustarehe na kutoka kama ule anafanya hayo, kisha mwisho Ramadhani haijamalizika, huyu mtu hata kama atakuwa nzuri ya kuvaa kiasi gani, madhali ndani ya makini kwa kuvaa hapa kuvaa nzuri kiasi gani, basi hamna chochote. Bora mtu akose kanzu nzuri ya kuvaa, akose vazi nzuri ya kuvaa, yeye anayo, lakini yeye na wanao wale wazuri kwa idara za nyoyo, pahala ambapo ndipo ambapo panapo tiketi kukubaliwa ibada zako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ili kwa khushu, roho yako ni tayari kwa Ramadhani, ipende na ifanye kweli kweli, basi ni wewe katika mwezi huu wa Shabani kujikita kuyafanya yale mengi ambayo utakayofanya, hasa hasa amali ambayo tumeiona ikielezea Uislamu na ni kufunga saumu katika mwezi wa Shabani, kwa sababu kufunga inakuja miongoni mwa siku ya kufunga ni moyo. Kwa hiyo kufunga sana ni kupeleleza moyo rasmi, kuwa tayari kuusafisha moyo, ukae mbali na shirki, ukae mbali na kiburi, ukae mbali na kibodo, ukae mbali na ria. Andaa hasa kuanzia muda uliokuwa nao. Kama hujafanya hayo, moyo ukawa mchafu katika mazingira kama hayo, Ramadhani pia zitakuja kwako, hautakuwa na faida yoyote, kwa sababu huwa na maandalizi. Nukta pili tunaona katika hadithi hii ni kwamba mwezi wa Shabani matendo yanainuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna rafu ya amali yaumii, matendo yanainuliwa kila siku ambayo ni kabla ya mchana, mchana kabla ya usiku. Rafu ya amali yaumii, kwamba kila siku tunapandishwa. Lakini kuna rafu ya amali ya usbu'i, kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi inapatikana rafu ya amali sanawi, ndio mwezi wa Shabani. Matendo yanapaishwa mwezi wa Shabani wote kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume anasema napenda mimi matendo yangu yaende kwa Allah, yafikishe kwake haya kwa mimi nimefunga. Ibadallah, a'zamu amalin fi shahri Shaaban, jambo kuu ambalo wewe utakuwa ulifanya kweli kweli katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Shabani, swala Sana Muislamu, rekebisha, tengeneza moyo wako. Kila mmoja katika sisi anajielewa ana kasoro gani. Kwa hiyo rekebisha, fanya moyo wako ukae sawa. Mioyo yetu Waislamu, ba'dhuhum qalbuhum marid wa ba'dhuhum fasad, yani kila mmoja na moyo wa aina pekee yake. Kuna mioyo migonjwa, yaani moyo wake mgonjwa sana pale. Kuna wengine moyo wake fasi kwelikweli, vurugu khabiti. Muislamu lakini hapana, tani niliposisikia kiburi, majivuno, kujiona, shirki ikiwa imechukua nafasi kubwa zaidi. Haya mambo haya kwenye moyo wa mja akiwepo, hatengenekewi na jambo, amali zake zote hazikubaliwi kwa Allah ikiwa moyo wako haujakasa. Kwa hiyo Allah akubali amali zako, basi tengeneza, rekebisha moyo. Angalia Muislamu, katika mambo ambayo yanafanya mja akubaliwe na Mola wake, aepuke na vitu viwili katika tofauti. Moja, shirki. Akiwa shirki hakubaliwi. La pili, shahna, chuki na ugomvi baina yake na ndugu yake, hapati suluhu, aishi hivyo hivyo. Huyu kwa mujibu wa hadithi ya Uislamu, na huyu mshiriki, matendo yao wote hayakubaliwi, hayafai yakubaliwa kwa Allah mpaka hawa wakae sawa. Mwenye shiriki aache hawa ni ugomvi hata yastalaha, wakae sawa, manake wasameheane, wasuluhishane. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa maandalizi, watu kila mmoja atazame ana kasoro gani. Yule ambaye ana adhamu shirki katika nafsi yake ni muda mwafaka aitayarishe, funga sana na huku ukitafuta wapi unakosea ili kuisha. Wewe muombe mwezi hiyo, fanya salaha, muombe Allah akujalie moyo tiifu, moyo wa khushuu, mwenye kukubaliana na haki. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kukataa haki na kudharau watu. Kwa hiyo vitu hivi kila mmoja akae navyo, muda ni huu, wakati ni huu, kabla kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tawfiki, tuombe Allah tabaraka wa taala atupe miongoni kwa ajili ya Ramadhani inshallah. Jambo la pili ni sana katika mwezi wa Shabani kulifanya kathratu tilawati al-Qur'an, ni kusoma Qur'an kwa wingi sana. Wema waliotangulia hadha shahr, mwezi huu tulikuwa nao, wao walikuwa kwa jina maalum, wanasema shahru Qur'an, huu ni mwezi wa wasomaji. Jamani, asiyamu wa Qur'an ni vitu pekee vinavyorekebisha idara ya moyo kwenye mashaka makubwa. Hapo Qur'an funga. Kwa hiyo ukifunga pia soma Qur'an sana, jiandae kusoma Qur'an sana. Wewe unatangulia mwezi wa Shabani, basi ndani ya siku 3 amehitimisha msahafu mzima. Waliotakasa wiki sasa kuhitimisha. Kuna wengine wanachukua siku moja anafanya kufunga msahafu, anaanza asubuhi kwa nini? Shughuli zote zake za msingi amejiandaa kwa anazikatisha. Yaani mambo ya lazima katika maisha yake ambayo anataka aende akashughulike, mwenye duka anafunga duka, lakini kipindi chote yeye ana shida moja tu, anasoma Qur'ani sana, anaanza asubuhi, mchana, jioni, usiku, hitima msahafu shaimaliza kwa siku hiyo moja. Basi na wewe jitahidi angalau basi katika mwezi wa Shabani uwe na hitima ngapi? Ikiingia Ramadhani utakuwa na hitima nyingi zaidi. Jambo la tatu muhimu sana, tadribu bait ala qiyami layli, nyumba yako Muislamu izoeshe kuanza kisimamo cha usiku, sio peke yako, nyumba yako izoeshe wewe na watu wako. Anzeni katika mechi ili Ramadhani ikiingia uone wepesi zaidi, ujisikie raha ladha kubwa katika mwezi wa Ramadhani, uyafikie malengo. Izoeshe nyumba yako na ibada za usiku. Anza raka tatu, moja kushindwa, tano, lakini jitahidi kwamba kipindi kama hichi nyumba yako wewe Muislamu jitahidi izoeshe, ijikite sana katika kutenga usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بآيات الذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه يغفر لكم وادعوه يستجب لكم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله سبحانه من بعث محمدا بكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، ومن تبعهما صار في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. بعد، عباد الله، enyi waja watukufu wa Allah, na hotuba yetu ya pili katika siku ya Ijumaa tunashuhudia ulimwengu hivi sasa ulivyo. Binadamu wanapambana, binadamu wanashambuliana, kila mmoja anajinata kwa uwezo alikuwa nao wa kuangamiza viumbe wa wanadamu katika ardhi hii. La ilaha illallah. Ukiangalia Waislamu, sehemu kubwa ya Waislamu kama ilivyokuwa huko nyuma katika vita ya Uba, watu waliona huko hivi, wako wanashangilia huko na wako wanashangilia huko, yaani haina mpaka kinatakiwa kwa yeye hayamuhusu, anaona kama kwa furaha, kapiga skadi, kapiga watu kufa, yeye ndio anashangilia na anapiga sasa skadi, hajakusaidia yuko mbali, lakini anashabikia na anapenda watu wa Uislamu. Muislamu kila jambo ukiliona liangalie dini yako na kwambia wewe yanayoendelea duniani sio kwa mambo yanatoka. Adui yeye anadai siku zote, ana create problem, anajua kutatokezea solution, kutakuwa reaction ya jambo aliyokutengeneza yeye, na reaction yake sasa yeye anaunda solution yeye, kwamba ilikuwa ni solution yeye. Huu sasa hivi tunakwenda mwaka wa pili wa tatu, ibada ya hija kwa watu duniani wanashindwa kwenda. Uislamu hajui sababu nini? Wewe unakaa umelala, adui yako halali, yuko makini atakuwa anafanya nini? Katika mtu anayeitisha duniani hakuna kama Uislamu. Aliyekuwepo yeye hataki Mungu, hataki sheria za Mungu, anataka kuishi na matakwa ya nafsi yake na kuumia viumbe. Sasa kutokezea mtu kunyang'anya kwa kama hiyo, hakubali. Yeye kila kujitengeneza mazingira alimradi kwamba huyu Muislamu asije akatumiza kwa hiyo. Lakini Muislamu leo lakini yeye kila lijalo yeye anaona kwamba kwenda basi. Hadith an Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل القائم في حدود الله والواقع فيها, mfano wa wawili wale ambao wanajilazimisha kuishi katika sheria ya Allah tabaraka wa taala na wale ambao wanazivunja hawataki kuishi kwenye sheria za Allah, wanaishi nje ya sheria za Allah. Mfano kama qaumi, ni sawa watu fulani istahamu ala safinati, walipiga kura wakiwa ndani ya meli. Meli ile na sehemu mbili, meli moja lakini sehemu mbili, juu na chini. Fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfala, wengine kwa kura yao kwa juu, wengine kura yao kwa chini, lakini wote wanasafiri katika chombo kimoja cha kupanda juu na kupanda chini. Waqala alladhina fi asfaliha idha istaqaw min al-ma'i, wakawa wale kwa chini walipotaka wanahitaji maji ya kunywa, marra ala fawqahum ala man fawqahum, wanapita kwa wale juu yao, wanapita wanakwenda juu, halafu wanaomba maji na kunywa.
Sisi kama hizi moja chini tukitoboa kidogo kidogo kidogo, ili tusipate kwa wingi walio wao, tunapata vijana chini, wala kundi walifokana, tusiudhi walio juu yetu. Kwa tusifanye hivi, yaani ndani wao wameogopa na juhudi wanaifanya. Fa in tarakuhum wama aradu, ikiwa hawa wa juu wakawachia kwa chini na wanayotaka, halaku jamia, wote wataangamia. Ile mbegu zao haitazalisha kwa chini tu, itazalisha watu wote. Wa in akhadhu aydihim, lakini kama hawatowaachia wakawazuia wasifanye hivyo, na yao wanajamia wataokoka na wote wataweza kuokoka. Mwongozo atakayeona ubaya uovu unafanyika kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ana nguvu basi asuluhishe nguvu aliyokuwa nayo ili isiendelee hali ni hatari. Muislamu umeenda duniani kumtoa mtu kwenye moto aende kwenye pepo, kumtoa mtu kwenye giza hadi kwenye nuru. Usimwache mtu akateketea akaingia motoni. Sio lengo la milele kwenda duniani. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo ukiona ovu, kama una nguvu ya kuweza kushawishi wale usiondoke, watu wasiuane, basi tumia nafasi hiyo, fanya. Waislamu duniani tuko nyuma katika hili, anataka kile sisi japo kwa nguvu unayo na uwezo unao, umeshindwa basi nyanyua sauti, sema, elekeza, fahamisha. Umeshindwa kabisa, chukia, usipende hali ile, usishabikie hali, muombe sana Allah tabaraka wa taala ili basi ile hatari hii dunia ni kama kijiji, ni wote athari yake itakuja kwa wale, athari itaenea kote. Kuna mambo wewe sasa utakupelekewa sasa kwa sababu ya kitu ile, pakatengenezwa sheria ambayo itakuathiri sana wewe. Wewe kujua maskini Mungu, watu wanaanza kwa kujua sasa wako unaingia katika kile basi. Ya Rabbi, nakuomba hii dini ni yako, wale waja wako ya Rabbi, wewe unajua baadaye ya Rabbi za kufunga wakati gani? Naomba nusura yako mtu wako ya Rabbi. Allahumma ballighna Ramadan, ya Rabbi ballighna Ramadan. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارد الظالمين بالظالمين، واخرج من بينهم سالمين، أخرجنا من بينهم سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. يا بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربنا نجنا من الظلمات إلى النور، ربنا نجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.